Hapa. Wewe ofisa.
Yes.
Huyu alikuja saa 2 hapa.
Ashikilie. Shika shika.
Aliingia hapa saa 2.
Eh. Ilikuwa imezima light ama?
Wewe uliingia hapa saa 4, mbona sijakuona? Wewe ngoja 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 kidogo. Hii kitu, what is wrong with you people?
Ilikuwa inaendelea.
Eh?
Hadi ilikuwa amegusa mahali.
Eh? Haya basi sasa sikiliza. Anasema aliingia hapa saa ngapi? Bwana siwasikii. Alikuja saa 2. Haya, hebu tukusikie tena wewe. Eh? Hebu tuendelee.
Kila tunaposikia sisi hatukosi kuhakikisha, na kila tunapoambiwa sisi hatukosi kufika. Saa 2 asubuhi ya leo tulikuwa tumekita kambi ndani ya gereza hili la Kaloleni linalopatikana kwenye kaunti ya Kilifi. Kumbuka tumeweza kutangamana na baadhi ya maafisa wa idara hii ya magereza pamoja na mahabusu ambao wanatumikia vifungo vyao, bila kusahau ndugu zetu ambao ni rumande na ambao kesi zao zingali zikiendelea. Ni takriban wafungwa pamoja na warumande wapatao 160 hivi kwa hesabu ya haraka ambao wanasubiriwa kuweza kupata chanjo yao ya dhidi ya korona. Kama unavyosikia nikizungumza na mahali niliposimama, maafisa wa usalama wanazidi kulinda kwa sababu ya kiusalama. Kumbuka inajiri muda mchache baada ya lile gereza la Nanyuki kupoteza wafungwa wapatao 6 kutokana na kile ambacho wanadai kwamba walipata upenyo wa kuruka na bila maafisa kuwa na habari wakaweza kuponyoka. Kwa hivyo kufikia sasa maafisa wanadumisha usalama ndani ya gereza hili la Kaloleni na wanaonekana kwamba mahabusu ni watulivu na wako na imani na kwamba watamaliza kifungo chao kwa njia ambayo inastahili. Hata hivyo, wacha nirejee nyuma na kuweza kuangazia siku nzima ya leo inaangaziwa mambo yapi. Kumbuka ni kufuatia agizo la Rais Uhuru Muigai Kenyatta akiwa ni rais wa awamu ya 4 ya taifa hili la Kenya, ambapo aliweza kutoa agizo kwamba Wakenya wote waweze kuchanjwa na ifikapo mwisho wa mwaka huu asilimia isiyopungua 80 hivi ya Wakenya uwe imeweza kupata chanjo, swala ambalo tumevalia njuga na kujitosa kwenye kilindi kuweza kuona kama hili litatimia, kwani takwimu zinasema kwamba Wakenya wapatao milioni 10 wao wamechanjwa kufikia Disemba mwaka huu. Kwa hivyo sasa ninapozungumza, kumbuka wapo maafisa wa afya kutoka idara mbalimbali za afya wameweza kufika mahali hapa. Kumbuka wanawake ni watano na wanaume sijapata idadi yao kamili, lakini hawajapungua wawili. Hiyo ni kumaanisha kwamba tayari usawa wa jinsia umeweza kuzingatiwa kama katiba inavyodai. Waliweza kuongozwa ni kinara wao Josephat Anzai, na aliweza kutoa ushauri kwa mahabusu ama watu hao ambao wanasubiri kupata chanjo yao. Na katika mazungumzo yake aliweza kusema kwamba chanjo itakayokuwa ikitolewa hapa ni ile ya Moderna. Kwa hivyo watapata kwa awamu mbili, baada ya siku 28 watakuwa wakifika hapa kuwapatia chanjo yao kwa mara ya pili. Hata hivyo, kumbuka haya yanafanyika huku mawaziri wawili ambao walipata agizo kutoka kwa rais, akiwa ni waziri wa usalama wa kitaifa Daktari Fred Matiang'i na waziri wa afya Mutahi Kagwe wakionekana kutoa agizo hili kwa wasimamizi wa idara ya magereza, hasa kupitia kwa kamishna jenerali Bwana Wycliffe O. Ogalo, Chief of the Burning Spear, pia akiweza kuona kwamba magereza yote humu nchini yanadumisha kauli hii na agizo hili la rais. Kwa hivyo kwa hivi sasa niko na afisa msimamizi wa gereza hili la Kaloleni. Kama unaweza ukatazama kwenye runinga yako, yuko mkono wangu wa kushoto, na nitafanya mazungumzo ya moja kwa moja na afisa huyu kutueleza mikakati ambayo ameweza kuifanya kuona kwamba swala hili. Afisa, utueleze kwa majina kwanza, unaitwa nani?
Mi naitwa Chief Inspector Kaburu.
Yes.
Mimi ndio nafanya kazi ya officer in charge hapa, na mimi leo nafurahi sana, eh?
Naam.
Nafurahi sana kwa sababu chanjo imefika magereza ya Kaloleni, na tunamshukuru rais kabisa kwa sababu rais ameamua nchi yetu ikuwe free na mambo ya COVID-19. Kwa hivyo tumpigie rais makofi. Piga makofi. Piga makofi. Rais apigie makofi kabisa. Basi mimi sina mengine.
Labda swala la pili ni kwamba wafungwa wamekuwa wakizuiliwa kutokana na athari za korona, kwamba hawawezi kutembelewa ni ndugu zao, jamaa zao, wendani wao wa karibu. Je, baada ya kupata chanjo hii magereza yatakuwa wazi kuweza kutembelewa ni ndugu zao ambao wamekuwa wakiwatamani sana kwa muda mrefu?
Kabisa kabisa kabisa, maana rais mwenyewe amesema akishamaliza hili swala la chanjo, wananchi wa Kenya ambao wako ndani ya magereza wataweza kuoneana na mafamilia zao. Kwa hiyo rais wetu mpendwa, tunajua kwamba atafanya mambo na mtakuwa sawa. Piga makofi kwa rais.
Asante sana, asante sana. Haya yamekuwa ni mazungumzo ya moja kwa moja ama ukipenda Kenya Kenya kwa lugha ya Kimombo akisema ni live and direct kutoka gereza hili la Kaloleni. Kumbuka tumekita kambi hapa kuanzia mwanzo hadi mwisho wa zoezi lote hili. Kwa hivyo mwisho wa kipindi hiki tutaweza kupeperusha matangazo kuambia taswira kamili ambayo itakuwa imejiri mahali hapa. Usikose kujiunga nami mwanahabari wako mpekuzi mwendo wa saa 1 jioni ni kupashe mbivu na mbichi ya yale ambayo yamejiri hapa. Kwa majina niite Mtinda Mwai mwana wa Mtana. Ahlan wa sahlan wa marhaba mtazamaji msikilizaji.